Vijana, kazi yetu ni kurauka. Sababu ya kwanza ya kuandamana, gharama ya maisha imepanda. Kila mtu anafinyiliwa, hata askari mwenyewe maisha imemfinya, ni kuongea hataki kuongea. Kitu ya pili ya kuandamana, Ruto mwenyewe alisoma na kitu inaitwa HELB. Amekuja akaiondoa, amesema mtoto wa maskini na mtoto wa mama mboga asomi. Kesho ndo tutapatana na Ruto atuambie sababu ya kutoa HELB ilikuwa gani, na atuambie baada ya masaa 24 watoto wote wa University of Nairobi, Moi University, kila mahali mtoto wa university yako Nairobi atakuwa na access ya HELB. Hiyo itakuwa mission yetu ya kesho. Mission nyingine ni kufungua server, na ndio muhimu zaidi, ushindi wa baba urudi. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kesho vijana tunataka ushindi wa baba urudishwe, kwa sababu yeye ndo alikuwa mkombozi wa Wakenya. Kama irudishwi, kila Mkenya apatiwe haki yake, kila mtu apatiwe haki yake, bidhaa za chakula zishuke. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Kesho ni kesho, leo ni leo, msema kesho ni mwa. Leo ni leo, msema kesho ni mwa. Siku ya kuamka imefika. Hakuna kulala na mzee leo. Leo ni kutoka asubuhi na mapema. Saa 12 tutakuwa pale KICC. Na mimi nataka kuambia Ruto, wanajeshi wako watabehave. Na wewe polisi ambao utakuwa unatupiga, ambao utakuwa unadhurumu, ujue Constitution Article 37 inatupea ruhusa ya kuandamana. That way tutakuwa kwa demonstration. Kama wewe utatuma wezi wakuja waibe, waambiwe ni vijana wa jeshi ya baba. Vijana wa jeshi ya baba wako na amani na wataandamana kwa sababu ya haki ya Wakenya. We are here to fight for our democracy. Na vijana msilale. Vijana msilale. La la la. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado vijana msilale. La la la, vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Na baba usilale. La la la, na baba usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Agwambo usilale. La la la, Agwambo usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Natinga usilale. La la la, Natinga.
Je, wajua kama sasa unayo fursa ya kujiongezea maarifa kwa kujifunza mambo mbalimbali popote ulipo bila ya gharama yoyote? Ndiyo, ni kupitia Elimika Hub pekee. Sasa unaweza kujifunza na kupata maarifa mapya kwenye mada mtambuka, ikiwemo habari, teknolojia, uongozi, mazingira na mada mbalimbali za kijamii na mambo mengine kupitia darasa maalum la Elimika Hub. Anza leo kujifunza kwa lugha rahisi na nzuri, ili uwe miongoni mwa watakaobahatika kupata cheti cha Elimika Hub. Ili uweze kujifunza, andika www.elimikahub.co.tz. Kumbuka, elimu hii inatolewa bure kabisa na ni kwa mtu yeyote, awe ni mwanafunzi au mfanyakazi anayehitaji kujiongezea ujuzi na maarifa. Karibu Elimika Hub, ujiongezee maarifa.